Yesu mwenyewe atashuka na ataleta ufufuo. Wale wamekufa wamelala kaburini, hakuna mahali wameenda. Serikali ya Kirumi ilitufundisha mafundisho ambayo sio ya kweli, wakatuambia ukifa unaenda paradiso, unaenda pagatorio, unaenda limbo, unaenda jehanamu. Hakuna moto wa milele saa hii. Moto utawekwa, lakini si saa hii. Utawekwa kulingana na Mathayo 25 na Ufunuo 20. Utakuja kuletwa, sio saa hii. Kwa hivyo sasa hivi Yesu anasema umkubali. Wale hawajakubali Kristo, wa Efeso 2 fungu la kwanza anasema wamekufa katika kiroho. Lakini ukimwamini Yesu Kristo unahamishwa kutoka mauti unaingia katika uzima. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mmoja amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Wale hawatamkubali Yesu watapotea, hawatapata uzima wa milele. Yesu anasema nina ujira wangu mkononi mwangu, nitalipa kila mtu kulingana na kazi yake jinsi ilivyo, kulingana na Ufunuo 22 fungu la 12. Kwa hivyo tujiandae kumlaki Yesu Kristo. Na ukilala ukiwa katika Kristo, Ufunuo 14 fungu la 13 inasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Kwa hivyo Mungu anasema ukifa ukiwa upande wake hakuna shida, kwa sababu wote tunakufa. Atakaporudi tutafufuliwa.